Acha uoga. Waoga hawafanikiwi. Hakuna muoga dunia hii aliyewahi kufanikiwa. Tunaamini kwamba mwisho wa siku kuna mbingu, si ndivyo? Au wenzetu Waislamu wanasema mwisho wa siku kuna nini? Kuna pepo, si ndivyo? Lakini Biblia ninayoisoma mimi inaniambia kitu kimoja, bali waoga hawataingia. Sawa? Waoga hawatafanyaje? Hawataingia. Nachukulia katika mfumo huo kwamba sisi tunaosafiri kwenda mbinguni, duniani sisi ni wapitaji, si ndivyo? Maanake kuingia mbinguni kwetu ni kufanyaje? Ni kufanikiwa, si ndivyo? Lakini ikiwa tutakuwa na uoga wa namna fulani juu ya yale mambo yatupasayo kuingia mbinguni, mbingu kwetu itakuwa ni historia. Niyazungumzie mafanikio ya hapa duniani au kufanikiwa. Ninapozungumzia mafanikio ni kwamba kulitimiza lile jambo ambalo wewe unataka kulifanya, kwamba kufikia hatima ambayo wewe unataka kuifikia bila kujali ni kwa namna gani watu wengine wanakutazama, bila kujali ni kwa mtu mwingine kiasi gani anaona wewe huwezi. Kwamba ukiwa muoga katika kuliendea hilo huwezi kufanyaje? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hofu yako ndio umaskini wako. Kuna watu wanaogopa vitu vingi sana. Tunaogopa macho ya watu kuliko kawaida. Kuna jambo ungeweza kulifanya, lakini ungekuwa na ujasiri wa kulifanya kama pasingekuwa na mtu mwingine anayekutazama. Lakini kwa sababu unajua fulani yupo na fulani yupo na fulani anajua sana kuliko wewe, basi tena kama umekusudia kufanya jambo usiwe muoga. Huwa nawaambia watu kitu kimoja, ukitaka kupata usiogope kukosa. Wakulima si mpo hapa? Kuna wakati watu wengine hawapati tu kwa sababu mbegu zao wanaenda kupanda kwa mashaka, kwa uoga. Hivi zitatoka kweli? Waoga hawafanikiwi. Kitu kikubwa ni kuchukua hatua. Ukiamua kupata, amua kupata, usiogope ufanyaje? Kukosa.